ولا سمعة. ونسأله جل في علاه أن يعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرارينا من النار في كل ليلة من لياليه. نعم.
Naam. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya shekhe kutoa salamu, amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akatuombea dua. Allah tabaraka wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao Ramadhani inaondoka tumekubaliwa matendo yetu tunayoyafanya, tumekubaliwa kisomo chetu cha usiku, na Allah ametuacha huru na moto. Allahumma amin. Hivyo mlango uko wazi kuanzia hivi sasa kukaribisha maswali moja kwa moja kwa shekhe wetu. Allah amuhifadhi na tuhifadhi sote.
الحبيب سيد عبد القادر، إلى السؤال باللغة الصواحيلية.
نعم، تفضل تفضل.
ها؟ Naam, swali la kwanza tumelipokea linasema, kwa kutokana na migogoro unavyoiona familia yako, mzazi ukishakuona una mali nyingi, ukaona hawa watu tokea niko hai hawaelewani, kwa kuchukua tahadhari hiyo ukaamua sasa kumwandikishia mali kila mtoto. Kwa mfano na watoto labda 7 au 8, na nyumba ziko zinalingana na idadi ya watoto, ukaamua uwaandikishie kabisa mpaka ukamaliza mali yote, ukaamua kuwaandikishia. Limekuja swali, ikisha mali ikawa haikubaki hata ya kurithiwa. Je, sheria ukiamua kuwaandikia watoto mali kwa mpango wa namna hii inaruhusu?
Naam, alhamdulillah. Inaruhusu kama mzazi anagawa mali yake kabla hajafa kwa watoto wake, inaruhusiwa kisheria, lakini kwa sharti afanye uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, taqullaha wa'dilu baina auladikum, ogopeni Mungu mfanyeni uadilifu kwa baina watoto wenu. Afanye uadilifu, lakini hapa hawezi kugawa kama mirathi, huwezi wa mirathi, na yeye yuko hai. Ni inaitwa atwa au ju'lun, ni hadia, lazima agawe sawa sawa. Huwezi kwamba 50% binti yake na kijana atampa 100%. Hii wakati yeye amekufa, hii sio mirathi, yeye yuko hai. Sasa hii inaitwa anagawa mali yake kama zawadi atampa watoto wake, na baadaye baada ya kufa yeye hakuna mtu amerithi kitu. Hii inafaa kwa sharti afanye uadilifu kugawa mali hii. Wallahu a'lam.
Sheikh, na swali kidogo kwa watu ambao wanafanya kazi katika maofisi mbalimbali ya kiserikali. Linaletwa faili la mtu la kumjadili wakati wao wamefanya, wako katika siamu, wamefunga. Si lazima ofisi ya serikali, hata ofisi za kawaida, kumjadili mtu wakati wamefunga somo na mwenyewe hali ya kuwa hayupo. Sasa katika vile vikao vya kumjadili mtu, je, itakuwa wako katika kuteta au ni haki yao inawapa mushkeli jambo hilo?
Alhamdulillah, kama mtu anajadili kwa faili ya kazi au mtu fulani na matatizo fulani, kama hii matatizo anayo na katika mazingira na shughuli inasema hivi, lazima hii sio utata wa haramu, ni katika kazi, yani mpaka tujue wanasema nini. Mfano katika ofisi wanaleta faili ya mtu, huyu mtu amefanya hivi, amefanya hivi, anaiba hela. Sasa hiyo sio haramu, maana wanataka kufuatilia mambo yake, maksudi yake sio kumchafua yeye. Baada ya hapo watamita, watakaa naye, sio hivi? Sasa hiyo haramu haingii haramu, manake wanakusanya ushahidi na wanajadiliana kitu ambaye amefanya. Kama kweli amefanya kitu hii ni na wao, yani amefanya kitu hii kweli na wao wanasema wanataka kumita baadaye, kuna uharamu. Isipokuwa kama kitu wanamsifu huyu mtu mwizi ni sio mwizi na wanajua, hapa itaingia uharamu. Naam.
Irji mara thania, afwan.
Kama watajadiliana mtu, mathalan Sheikh Awad kuleta faili yake hapa, huyu jamaa kaiba akafanya hivi, uadilifu akafanya Kaiba, kafanya hivi, kaharibu, na sisi tunajua hajafanya, kama fitna.
Kama fitna.
Hii ni haramu, hii ni haramu. Lakini kama tunajadiliana si kwa anayo au hatujui kama anayo, lakini ripoti imekuja kwetu, tunajadiliana ripoti, hawezi kuingia uharamu. Mafhumu? Naam.
Liko swali habibi, wako watu wako katika kitongoji pahala ambapo hapana sheria za Kiislamu, hamna kadhi, hakuna chochote, wanaishi tu kazini, wamejuana mwanamke na mwanamume, wajua mimi Muislamu na yeye Muislamu, na hata mtu wa kuozesha hakuna, hakuna sheria ya Kiislamu hapo mahala, na aktharuhum kwamba hawana dini.
Naam. Naam.
Je, wakitaka kuoana watu kama hao wanakutana makazini, wanaweza kutumia njia gani ili waoane?
Naam. Alhamdulillah, sheria yetu Sheikh Abbas ameweka taratibu ya kuoana. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ayyuma imra'atin zawwajat nafsaha binafsiha bighairi idhni waliha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mwanamke yeyote ameolewa bila idhni ya wali yake, babake mzazi, ndugu yake baba moja mama moja, hakuna ndugu yake baba moja mama tofauti, hakuna babake mdogo na babake baba moja mama moja, hakuna baba mdogo na babake baba moja mama tofauti, wahalumma, inaenda kwa hii mpaka juu. Hakuna mtu wali amesimamia, nikaha hii ni batil. Mtume anasema ni batili. Sasa kama hawa wamejuana kwa mazingira hii, lazima kijana na binti aujulishe wazazi wao, baba kama yuko hai atoe idhini, hata kwa simu atoe idhini. Baada ya kutoa idhini, wamekubaliana mahari na washahidi wawili, inatosha.
Insha Allah,
Inatosha kwa hali hii ambayo hakuna kadhi, hakuna nini, lazima wali na shahidi ni sharti hapa. Naam.
insha Allah. Kuna swali?
Na swali
Kuna swali hapa, una swali Sheikh?
inshallah.
Kuna swali kidogo limeletwa kwa Sheikh Abdallah, fale tafadhali mashkur.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Sharif, kuna mtu anauliza kwamba kuna watu wanakataza watu kuswali swala ya witri msikitini, yani msikiti ufungwe, witri isisaliwe kwa sababu watakuja kuswali usiku baadaye, baada ya tarawehe ule msikiti ufungwe. Sio kwamba wanakataza watu wasiswali, maanake kuna namna mbili. Baada ya tarawehe kuna wale ambao wanamaliza wanaswali pale pale alafu wataondoka, na kuna wale ambao watakuja kuswali usiku tena baadaye, wale wanaondoka hawaswali. Sasa kuna watu wanakataa kusema hapana, msikiti ufungwe kabisa, hapana kuswali witri kabisa kabisa. Sijui hili kama iko sawa au la.
Yani Sheikh Abdallah anachosema kwamba msikiti ambao tayari umekwisha swalia, ushaswali witri usifunguliwe tena, wanavyosema, si ndio? Watu kuja kuswali tena swala zingine, au si ndio? Sheikh Abdallah?
Alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataa Muislamu asisali witri mara mbili kwa siku moja. Hii hadithi ni sahihi kabisa. Lakini baada Muislamu kusali witri tarawih, nataka usiku tahajjud asimame, sheria hajakataza, iko open.
Allahu akbar, sallu ala nabi.
Bali imethibiti hadith sahih Muslim, hadith Aisha radhiallahu anha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada kusali sala ya usiku na amesali witri kabisa, baadaye akaenda kusali rakaa mbili, hali yeye amekaa. Imam Nawawi na Ibn Hajar na ulama yote, Bin Baz wote anasema hii maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kufundisha ummati wake baada ya mtu kusali witri, kama anataka kuendelea kusali qiyamu laili ni ruksa, basi kwa sharti asisali mara nyingine witri, sali witri mara mbili. Lakini hadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, mjalieni sala zenu ya usiku mwisho witri ni ala sabil istihbab, ni mustahab, sio ilzam,
Allahu akbar.
sio lazima. Yani bora zaidi sala usiku mfunge witri, bora zaidi. Lakini kama utaka kuendelea kusali Qiyamul layl, wakati wao wakishasali tarawih witri, sheria imeruhusu kwa sharti usisali witri mara ya pili. Swali ameuliza Sheikh wetu Sheikh Abdullah, Mtume amekataza mtu Muislamu asali witri mara mbili, lakini Mtume hajakataza ati msikiti kusaliwa mara mbili witri. Msikiti hauhusiki. Tumeelewa lugha yangu? Kama msikiti Mtoro yuko watu wanasali tarawih na wataka kuanza witri na dua, ahlan wa sahlan. Na hao watu usiku hawezi kuamka, wengine wakaa mbali, hawezi kulazimisha.
Ewa.
Hapo watu hao watasali, wataondoka, na watu wanakuja usiku watasali tahajjud yao na watafunga na witri. Tumeeleweka? Witri inahusika hao watu, witri ina maanake hao watu grupu ya kwanza haitaki kusali mara mbili witri. Imethibiti hadithi Abi Daud na Tirmidhi na hadithi sahihi kabisa. Imam An-Nawawi anasema hadithi sahih, wal Albani wa ghayruhu rahmatullah alayhim. Sahabi naitwa Talq bin Ali ameenda kwa tabi'i moja nyumba yake siku ya Ramadhani, anasema amesimama huyu sahabi katika nyumba wa tabi'i, amemsalisha huyu tabi'i na mke wake na mtoto wake, anasema mpaka qiyamul layl wote kasalisha witri tarawih, mpaka kasoma witri, kasalisha witri kamaliza. Baadaye akaenda msikiti mwingine, huyu huyu sahabi Talq bin Ali kaenda msikiti mwingine kasalisha watu, huyu kufika witri katanguliza moja, naye kakaa nyuma, kaulizwa, anasema misha sali witri kule, siwezi kusali witri mara mbili, nimesikia Mtume anasema hakuna witri mbili kwa siku moja.
Mbili. Moja.
Wallahu a'lam.
Mashallah.
Katika hili swali ambalo ameuliza Sheikh Abdullah, na mimi naongezea Sheikh kuuliza pia kwa aina nyingine, sio kwa aina hiyo aliouliza. Leo kuna watu ambao yani yeye baada ya tarawih ikifika wakati wa witri, imamu anaendelea, yeye anaacha, anaondoka kwa kusema nitasimama baadaye, lakini tunasikia kuna hadithi kwamba atakayeendelea na imamu mpaka mwisho anaandikiwa kana kwamba amesimama usiku mzima. Huyu naye tunamwambia vipi?
Alhamdulillah, huyu kakosa thawabu kubwa sana. Maana kama anasema awal hadith, Mtume anasema yoyote amesali nyuma na imam mpaka amalizie, Mungu anampa thawabu kama amesimama usiku mzima. Kakosa hii thawabu, hajafanya haramu, lakini kakosa thawabu kubwa.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli. Sasa mtu asikose thawabu hii, bora asubiri mpaka imamu amalizie. Hii ambaye ni ulama wanasema hivi, ana njia mbili. Ima imamu wakati anatoa salamu witri, anaweka anasali rakaa tatu witri, na yeye aweke nia witri, na usiku aendelee na jamaa nyingine katika tahajjud, na wakati tahajjud imamu anatoa salamu witri, yeye asimame aweke shafa, akisha sali witri. B, yeye wakati imamu anasema anasali witri, yeye asiweke nia witri, aweke nia kuendelea tarawih. Wakati imamu anatoa salamu, yeye asimame alete 12 au 24, ili usiku afunge sala zake na witri.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli ala.
Waislamu mmeelewa vizuri? Sheikh atoa njia hii kwa sababu tunaiona misikitini watu wanakimbia, wakati sisi ndo maimamu tunasalisha Shabasi, watu wanakimbia. Sasa shekhe wetu amelijibu hili swali. Huyu mtu ana option mbili, ima imamu unaoanza naye tarawih na mpaka mwisho witri umaliza naye, lakini kama una nia ya kwamba baadaye utasali witri, imamu wakati ametoa salamu ya witri, wewe utasimama rakaa moja kwa nia ya nini? Ya kuendelea ile tarawih yako. Badala ya rakaa tatu za kwako zitakuwa ngapi? Nne. Au shekhe anasema umalize kabisa na imamu witri, kisha usiku sasa ukisimama kusali tahajjudi, yule imamu wa usiku sasa ataleta witri, wewe usinuie witri, utanuia pia nini?
Naam.
Kuendelea. Utasimama, imamu akishaleta witri, wewe simama. Kwa hiyo ima ucheleweshe au usali mapema. Yote hii shekhe anasema tusikimbie, Tusali na imam mpaka mwisho ili tuweze kupata zile fadhila ambazo kuandikiwa umesimama kisimamo cha usiku mzima.
Sheikh Abbas,
Naam.
Naam.
iko njia tatu ambaye walikuwa Abdullah bin Umar na masahaba wengine walikuwa wanafanya, lakini Aisha na Ammar bin Yasir na wengine wamekataa, na Ibn Abbas, Ammar bin Yasir, Aisha, Ibn Abbas wamekataa. Ndio nini? Inaitwa naqdul witri, kuvunja witri. Unasali witri pamoja na imamu tarawih kama kawaida, Sheikh Abbas, alafu usiku kabla hujaanza qiyamul layl au tahajjud unasali rakaa moja peke yake, unavunja ile witri.
Aywa.
Umesali mapema utafanya shafa, alafu utaendelea, alafu unaleta witri.
Mashaallah.
Hii kauli wako baadhi ulama wanakubali naye na baadhi sahaba wamefanya, Abdullah bin Umar wengine, lakini Aisha, Abdullah bin Abbas, Ammar bin Yasir wanasema huyu yalabu biwitrihi, anachezea witri yake. Lakini ipo kauli hii tunaheshimu, lakini sisi hatukubali, lakini tutaheshimu. Naam, umeelewa Waislamu? Naam.
Kuna swali sogea kidogo pale. Iko wapi mic? Naomba jitambulishe jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Shabani Khamis. Swali langu linahusiana na swala. Unapomkuta imamu katika rakaa ya pili, kwa mfano kwenye rukuu, mimi maamuma nimemkuta imamu kwenye rukuu, nikaenda naye imamu mpaka mwisho, na ikiwa katika swala hakuna kuzidisha zile sharti na nguzo zake na wala kupunguza. Sasa je, huyu maamuma atalipa vipi zile nguzo zilizompita, kwa sababu alimkuta kwenye rukuu, na atashahud al-akhir kama nguzo ya swala ataileta vipi? Kwa sababu kama ataileta kwa mara ya mwisho, yeye kama maamuma peke yake ataileta kwa mara ya pili. Sasa je, hapa inakuwaje katika sheria ya Kiislamu? Huyu maamuma analipalipa vipi hii swala yake?
Alhamdulillah. Idha nataqa Alhabib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu fulani iko wazi amethibiti kwake, na sisi Waislamu lazima tusalimu amri. Imethibiti hadithi inda Abi Daud wa Ibn Majah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, yeyote anamkuta imamu katika rukuu kabla hajanyanyuka na wewe umewahi, muhimu takbiratul ihram, Allahu akbar, kisha unaenda rukuu moja kwa moja na imam bado hajasimama. Mtume anasema falyatadduha, ile ahisabu mtu. Lakini mtu kama amekuta imamu katika sujud au chini, anasema amfate imamu, lakini ile asihisabu. Na hadithi rawahu Ibn Majah, Abu Daud an Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam. Maleo Sheikh, angalia katika Ibn Majah na Abi Daud, Mtume anasema yeyote anamkuta imam katika rukuu na yeye amewahi, wahi sio unania tu kurukuu, lazima takbir ihram kuingia sala. Allahu akbar, bado imam yuko katika rukuu. Useme Allah ma'a sabirin, usimtishe imam na watu. Tumeelewa? Ndio anaambia wewe usiondoke, nisubiri. Wewe enda tu peke yako. Allahu akbar, useme Fatiha, wahi katika rukuu. Umemkuta katika rukuu imam bado hajanyanyuka, hesabu. Nani kasema? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna idrak ar-rak'a birruku'i, rak'a utamkuta mtu katika rukuu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Natoa mfano mwingine ile kijana aelewe vizuri. Katika Sheikh Abdullah, Mungu amhifadhi, lakini sisi zote inshallah na Sheikh Abbas, umemkuta Sheikh Abdullah anasalisha Jumaa rakaa ya pili, umemwahi wewe maamuma katika rukuu, umeingia umemwahi, baada ya kutoka salamu Sheikh Abdullah unaleta rakaa moja tu, lakini umemkuta Sheikh Abdullah katika tahiyat Jumaa unalipa nne, maana idraku rakaa birruku'i.
Naam.
Hadithi nyingine Mtume anasema yeyote amediriki maghrib asr au maghrib asr na maghrib kabla jua hajazama, yani umesali rakaa moja katika asr, baada rakaa moja rakaa ya pili jua umezama, maana yake rakaa tatu asr umesali katika maghrib, lakini rakaa moja umesali katika asr. Mtume anasema huyo amewahi asr. Ni hadithi sahihi. Na hadithi nyingine, jua kabla ya kuchomoza.
Qaida inda alulama idraku rak'ati birruku'i. Naam.
Shukran sana Sheikh kwa majibu mazuri. Nina kipengele cha tashahhud al-akhir. Imamu yako kama umemkuta kwenye rukuu, kama umemkuta kwenye rakaa ya tatu sasa. Ile tashahhud al-akhir umekaa na umeisoma.
Naam.
Je, katika kuilipa ile rakaa yako iliyokukuta hii ya tashahhud al-akhir unaileta?
Lazima ulete, kama uleta tashahud al-akhir hujaleta, kaifa takhruju min as-salah? Utatoka vipi katika sala? Umeelewa?
Sheikh anasema kama hujaleta tashahudi ya mwisho utatokaje katika swala? Yaani lazima uilete.
Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, kama unaenda katika sala, fa alaikum bisakina fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu. Fa anta adrakta al-imam ala hadha al-hay'a tadkhul ma'ahu. Na Waislamu wengi wanafanya kosa. Mtume anasema wakati unaenda katika sala, yani uwe yani utulivu, usikimbie, tembea pole pole tu. Fama adraktum fasallu, sala zote wewe umemkuta, ingia hivi hivi tu. Na sala amekupita pale imamu kutoa salamu, lipa ile deni. Umeelewa? Sasa Waislamu wengine wanafanya kitu, imamu katika sujudu ya kwanza, yeye amekuja anamsubiri hapa, anasimama hivi, angalia sana, anasubiri mpaka asimame eti aunga na hii ni kosa. Imamu amemkuta heya yoyote, ingia sala, muhimu takbiratul ihram, Allahu akbar, yuko tahiyat kaa, yuko sujudu sujudu, lakini usihesabu hii. Manake unafanya kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama adraktum fasallu, ile mkuta imamu katika namna yote sali naye, wama fatakum faatimu, ile hujamkuta imamu wewe lipa. Sio umeeleweka?
Naam.
Sasa wewe umemfuata imamu, hii huwezi kuhesabu rakaa hii, huhesabu kabisa, madamu umemkuta imamu katika tashahud al-akhir. Na Mtume anasema inma ju'ila al-imam liyutamma bihi. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imamu amewekwa ili afatwe. Kwa hiyo pale utakapomkuta imamu, fata pale pale, ingia pale pale. Na Sheikh amesema hapa takbiratul ihram lazima uilete ndio umfate nini imamu. Tumeeleweka? Naam, kuna.
Nimefurahi sana kulipata swali la swala kwa sababu jana juzi nilikuwa na kijana tulialikwa kufuturu mahala hapa hapa Dar es Salaam, siwezi kutaja eneo gani. Nimeingia katika ile nyumba tunasali sasa, nimekuta watu barazani, imamu si yuko sitting room huko anasalisha jamaa, barazani watu wanafanya jamaa, wamemtangulia imamu, tena watu wenyewe safu tatu nzima, imamu amemweka katikati, yani kama vile kikao, watu wako mbele huko wanafuata jamaa ya yule imamu alikuwa katikati. Hapa hapa Dar es Salaam, tena wilaya ya Kinondoni. Kwa bahati mimi nikaingia nikaiona ile hali, nikaipa nguo. Fikiri. Kwa hiyo masala ya sala watu hawasali, na baadhi yao wanaosali pia hawajui kusali. Yaani watu wengi hawasali, na hawa ambao wachache wanaosali baadhi yao wengi wanakosea sala. Nimeikuta mimi ile hali juzi, nimealikwa kufuturu, nilistuka kidogo kuona Dar es Salaam mjini watu wanamtangulia imamu, watu safu tatu wamemweka katikati imamu. Yaani kwa mfano imamu anasalisha hapa kwenye kibla cha mtoro, mbele ya msikiti, sitting room si nani, mbele wanaunga jamaa tatu, tena safu tatu. Yani katika wale watu safu tatu hakuna hata mmoja aliyozinduka. Nimeogopa kidogo. Kwa hiyo muda wa kueleza swala unatakiwa sana sana tena inshallah. Swali lingine
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simba. Sheikh, mimi nauliza swali. Mimi ni fundi umeme, fanya kazi za majumba, kudesign mbalimbali, kuhusu umeme. Sasa nimepata kazi katika nyumba za ibada za washirikina au kupata kazi katika baa, design waiwekeje, niwekeje, vipi sheria ya dini inasemaje? Naruhusiwa kufanya kazi katika nyumba hizo za washirikina au katika mabaa au katika design mbalimbali? Mimi kama Muislamu naruhusiwa? La kwanza hilo. La pili,
tena moja kwanza, afwan, mwacha ajibu moja alafu kama kuna
Alhamdulillah. Muislamu mara nyingi takiwa yeye alinde heshima ya dini yake.
Yako ina shahair na ana nembo. Nembo hii lazima uheshimu. Muislamu kufanya kazi au kuweka fundi umeme, kuweka umeme katika baa au sehemu ambaye kanisa au nini ambaye yuko dhidi ya dini yake na imani yake, haifai. Lazima yeye aheshimu dini yake na amridhishe Mola wake, isipokuwa kama anafanya kazi kwa kampuni ya serikali, hapa sawa, atatii serikali, lakini madama yeye yuko binafsi, mambo hii asifanye, akatae, atafuta riziki sehemu ambayo Mungu amekubali na ameridhika. Kwa nini tunasema hivi? Unaenda kuweka baa wewe umeme hapa amekupiga shoti umekufa ndani ya nyumba hii, ukufa katika sehemu sehemu salama.
Hapana.
Tayeb. Naam. Swali ya pili.
Kwanza tuenda swali moja moja, baadaye tutapita tena.
Kuhusiana na hukumu ya jihadi katika Uislamu, sharti zake anahitaji sharti za jihad, shurutul jihad. Kisha baada ya hapo pia anasema hal fi waqtina hadha kuna jihadi? Hapo hapo akaongeza akasema, je, wale ambao wanajilipua wakidai kwamba wako katika jihadi, je, hilo lipo sawa?
Alhamdulillah. Neno jihadi kwa lugha ya Kiarabu kupambana. Hata kumfundisha watu Qur'ani ni jihadi. Mungu anasema wajahidu bihi jihadan kabira tena. Na kutoa huduma wazazi wako wazee ni jihadi. Amekuja kijana kutoka Yemen, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka niende na jihadi, yani kupigana qital. Mtume akamwambia una wazazi wako? Ndio. Sema fafihima fajahid,
Sallu ala nabii.
rudi kwa fanya jihadi wazazi wako. Allah katika Qur'an ameweka wazi, fa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Aya imeshuka katika sahabi mmoja, mamake na babake alikuwa anamwambia urudi katika ukafiri, wacha dini Waislamu. Sasa Mungu anamwambia huyu sahabi radhiallahu anhu, fa in jahadaka, kama wazazi wamekubana, wanakulazimisha urudi katika ukafiri, usimtii, lakini mfanyie wema katika duniani, usimkate. Sasa neno jihadi watu hawajaelewa.
Allah.
Jihadi maanake mtu kama hata nafsi yako wewe anataka uovu unapambana naye, ni jihadi huyu. Sasa watu atofautishe baina jihadi na qital. Qital na jihad tofauti. Umeelewa sawa? Qital nini?
Kupigana.
Kupigana na tofauti na jihadi tofauti. Naam, jihadi inaingia kwa kupigana, lakini sio neno jihadi yote ni qital. Allah amesema kutiba alaykum siyamu, huwa alladhi qala kutiba alaykum qital.
Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema mmefaradhishiwa kufunga, ndiye aliyesema pia Allah mmefaradhishiwa kupigana.
Kila mtu anaruhusiwa kufunga ile open au ile masharti. Ndugu zanguni, kufunga ni open, kila mmoja afunge au ni masharti kabla hujafunga na masharti. Kwanza Muislamu, sio hivyo. Ya pili baligh, tatu huna ila, lasta bimaridhi, sio wewe mgonjwa, wala mwanamke hana siku zake, wala huko safari. Masharti ipo, huwezi kufunga mpaka masharti hii itimie. Umeelewa Waislamu? Na jihadi vile vile, Mtume hajapigana jihadi mpaka amekuja idhini kutoka Allah. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, udhina, wameruhusiwa watu wamedhulumiwa, hapo sasa hivi fanyeni jihadi.
Udhina.
Mtume miaka 13 yuko Makka anapata mateso wakafiri, hajatangaza jihadi. Sasa jihadi ina rukni na sharti, sio kila mtu anatangaza jihadi. Katika sharti yake.
Dini ya amani,
Naam, ala nabi.
dini wa amani. Ushahidi katika Suratul Anfal, wakati Mungu anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Aya hii al-aya athaniya ba'da mubashara akasema wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Naam, Sheikh saidia.
Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hali hii, endapo watakuja sasa wale mlikuwa mnataka mpigane, wakaja wakasarenda, wakataka sulhu, wakataka kujisalimisha, Allah anamwambia Mtume, kubaliana nao katika sulhu hiyo, msipigane. Yaani mko katika uwanja wa vita, upande wa makafiri wamesalimu amri, basi Mtume wakubalie hilo.
Wa Rasul yaqul sallam la tatamannu liqaa al-adu.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema msitamani kukutana na adui katika vita.
Katika dini yetu kupigana sio katika nguzo wa imani wala Islamu, sio. Naam, katika jihad na qital dini yetu ni muhimu, hatudharau, lakini kama huna njia kutangaza dini yako, kuonesha dini yako na nguvu mnayo, hapo tangaza jihad. Anatangaza Khalifatul Muslimin, kiongozi wa umma anatangaza, sio mimi na wewe. Na kama hatuna serikali ya Kiislamu, kuna jihadi sharti yake ipatikane serikali Waislamu na kiongozi Waislamu. Ushahidi wapi ndugu zanguni? Na kwa watu wanakuchanganya akili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 anateswa, yuko Maka, tunajua sira, akatangaza jihadi Maka, ameenda Madina, akapata nchi ya amani, kajenga serikali yake, akapata nguvu, kisha akafanyaje? Kaenda kupigana wale.